Karibu kwenye meza ya Vickdimpoles, subscribe ili kupokea taarifa pindi tunavyozi upload. Sasa hivi story ambayo inaendelea kuenea mitandaoni ni story ya gospel artist kwa jina la Dishon Mirugi. Dishon Mirugi anasemekana kwamba kuna mwanamke ambaye alijitoa maisha katika nyumba yake, na mwanamke huyu anakwenda kwa jina la Pastor Elizabeth Githigi. Ila inasemekana kwamba Dishon Mirugi ndiye aliubeba mwili wake na moja kwa moja akalelekea nao hadi kituo cha polisi cha Kasarani, lakini mwili huo ulikataa kupokelewa katika kituo hicho cha polisi, ila hakuna uchunguzi wowote uliofanywa baada ya mwili wa Elizabeth Githigi kukataliwa, na hilo limeweza kuleta maswali mengi sana miongoni mwa wanamitandao wakisema kwamba kisa kama hiki cha Jeff Mwathi kiliweza kutokea katika police station sehemu ya Kasarani na hakuna kitu ambacho kilifanywa. Hivyo wanamitandao wanasema kwamba uchunguzi unahitaji kufanywa na kituo hiki cha polisi cha Kasarani ili kubaini kwamba ni kipi kinaendelea, kwani miili za watu zinapatikana zimeuawa, lakini uchunguzi haufanywi ama kubaini kwamba ni kipi kimechangia kifo cha watu hao. Ila sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba story ya Dishon inaendelea kushika kasi, na sisi kama Vickdimpoles tunafuatilia moja kwa moja na tutakupa kila chanzo na ukweli wote ambao ulichangia kifo cha Pastor Elizabeth Githugi. Fanya jambo la busara la kusubscribe kwenye channel hii ili kupokea taarifa pindi tunavyozi upload, na bila shaka hapa ndani ya Vickdimpoles you will be updated, au sio? Peace.